Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Hamas wamejibu, na hii taarifa imetolewa na vyombo vya habari kadhaa vya Mashariki ya Kati, lakini nimeona pia kwenye andiko la Donald Trump kwenye mtandao wa Truth kuwa Hamas wamekubaliana na usitishaji na wao wa siku 60 na wamelirudisha kwa wasimamizi wa hilo jambo ambao ni Qatar na Misri, na wanajaribu kulipitia sasa kifungu kimoja baada ya kingine, nje ya usitishaji ambao kuwa hapatokuwa na uhasama wa mashambulizi ambao unaandikwa kwenye makubaliano kama ulivyoandikwa kwenye makubaliano ya nyuma, ambapo Israeli alivunja kila hatua ya makubaliano, kila kifungu cha makubaliano alikivunja, na hivi sasa inazungumzwa hivyo. Lakini katika vyote kuna kitu kilinifurahisha kikanichekesha pia wakati mwingine, kuwa Israeli wameweka sharti moja kuwa hawataki katika kipindi cha kutoa mateka wao kufanyike live, hawataki kama ilivyokuwa ikifanyika hapo awali. Mnakumbuka nilizungumza kipindi ambacho wanatoa mateka, mnakumbuka nilichowaambia? Kama Israeli wangerudi kwenye meza ya makubaliano, sharti la kwanza lingekuwa tunatoa mateka gizani, hatutaki mateka yoyote atolewe hadharani, kwa sababu kitendo kile au majukwaa ya kutoa mateka wakati ule Hamas waliyatumia ipasavyo kujisafisha yani katika kile ambacho kilikuwa kinazungumza ulimwengu wa magharibi. Na huwezi kuamini kuwa kitendo cha kuachia mateka ambacho kilidumu kwa wiki 6 katika ile awamu ya mwezi wa kwanza kilinyanyua nafasi ya Hamas duniani kwa kiwango cha hali ya juu. Na utafiti huu ulifanyika kwenye vyombo vya habari vingi tu vya magharibi, viliandika kuwa Hamas walitumia nafasi yao vizuri kutoa kile ambacho kilikuwa kwenye vichwa vya watu kuhusu ubaya wao. Walitumia vizuri ile nafasi, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinaimbwa kwenye vyombo vya habari vya magharibi kuhusu Hamas, ukatili wao, kuua watoto, kunyonga, sijui kuchinja, yani kile ambacho kilikuwa kimepachikwa na kile ambacho walikuwa wakikiona wakati Hamas wakifanya ilikuwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ilipokuwa imefikia mpaka mateka wenyewe wakitolewa hawatoki hali ya kuwa kama vile mateka, wanatoka kama marafiki. Mnakumbuka mwanajeshi yule wa Israeli aliamua kuwapiga busu wale makamanda wawili wa Hamas, kitu ambacho kiliwakera kera wakera sana wa Israeli, na ndipo Hamas walikitumia na Netanyahu na serikali Netanyahu wakamtaka yule kamanda kuwa omba radhi wa Israeli kwa kile ulichokifanya. Akasema silazimishwi kufanya kile ninachofanya, nilifanya kwa mapenzi yangu na wala hawakunilazimisha nifanye vile. Huku yule askari wa Israeli akiitaka serikali ya Israeli yenyewe iwaombe radhi wao kwa kusema kuwa mlituacha utumwani kwa muda mrefu, wakati adui alikuwa kaisha kubali kututoa, lakini nyinyi mlikataa ili sisi tufe. Kwa hiyo aliwashambulia. Lakini nje ya hapo, unakumbuka mateka walioachiliwa awali, mfano mateka yule wa Korea ambaye vyombo vya habari vya Israel viliandika kuwa alikatwa nywele zake na wapiganaji wa Hamas. Yule dada ilibidi ajitokeze kwenye vyombo vya habari kule akasema no, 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 sio kweli, sio kweli, na hiyo haikuwa hivyo. Akazungumza alivyozungumza yeye. Katika hadithi zilizotengenezwa ilikuwa ni yule mwanamama ambaye alipiga picha na wale wapiganaji wa Hamas wamebeba bunduki, na ikaandikwa kuwa walikuwa wamemsontea bunduki na ikapigwa story kuwa kubwa. Lakini yule mwanamama alivyofanya mahojiano na vyombo vya habari akasema hiyo story wala haiko hivyo. Anasema wale walivamia kwenye nyumba, walivyoingia wakanikuta nimekaa. Yule kijana wa Hamas akawa ananisemesha Kiarabu, anasema mimi sijui Kiarabu, anasema akanisemesha Kihebro, akawa namsemesha Kihebro, yeye hajui Kihebro, kwa hiyo anaongea Kiarabu, mimi hatuelewani. Mwisho akaniuliza wewe ni nani? Akaambia mimi natoka Argentina. Wakashindwa kuelewana Argentina. Mwisho akamuuliza Argentina wapi? Kule kwa kina, akamuuliza unamjua Lionel Messi? Akasema Messi namjua, mimi ni shabiki yake mkubwa. Akasema basi mimi natoka kwenye ile nchi. Anasema baada ya kumwambia kuwa mimi natoka Argentina, yule kijana yule wa Hamas Alikuja akanipa ile bunduki yake nikaibeba mkononi, na ndio maana alikuja pembeni yangu tukapiga picha. Hawakunidhuru, hawakufanya lolote, waliondoka. So Israeli wameweka sharti kuwa hatutaki mateka watolewe kama walivyokuwa wanatolewa awamu ya kwanza, wanaonekana kwenye vyombo vya habari, wanatangazwa, ile hafla za kutoa, hatutaki. Nini hatutaki? Juzi nilikuwa naangalia interview ilifanyika tarehe 3 nadhani, ilikuwa ya Piers Morgan. Mnamjua Piers Morgan kuanzia mwanzo, ilikuwa mwanzo alikuwa ni pro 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 kweli kweli. Yaani yeye kitu cha kwanza alikuwa ni Hamas Hamas. Umewalani Hamas, hujawalani Hamas. Kwa hiyo mara hii Piers ni kama katika hii vita ya siku 20 na kitu imebadili mwelekeo wake na kile kilichokuwa kwenye akili yake. Alikuwa akifanya mahojiano na mmoja wa mawaziri wa Israeli, akawa anamwambia jeshi la Israeli linaua hovyo. Akasema kuwa jeshi la Israeli haliui, kuna sehemu ambazo ziko safe kabisa na kila wanapolenga wao wanakuwa wamelenga magaidi. Akamwambia hizo taarifa zinatolewa na nani? Akasema hizo taarifa zinatolewa na jeshi la Israeli. Why tuamini taarifa za jeshi la Israeli ambalo lenyewe linahusika au lenyewe linatajwa kwenye uhalifu kuwa litupe taarifa lenyewe? Anauliza kama kweli Israeli inazungumza kitu kweli inachokitetea, kwa nini imezuia kwa miezi 20 vyombo vya habari vya kimataifa kuingia Gaza, kujionea hali halisi, kuona hizo taarifa, kuona sehemu ambazo Hamas wanajificha, wanatumia kama human shield? Kwa nini vyombo vya habari haviruhusiwi vya kimataifa kwenda kuripoti na kwenda kuthibitisha kila kinachozungumzwa na serikali ya Israel? Alikosa jibu. Alikosa jibu, akamwambia kama kweli basi ruhusuni vyombo huru viingie hivi viende vikathibitishe taarifa zinazotolewa na jeshi lenu ili tujue kuwa ni kweli. Sasa huu usitishaji ni wa siku 60. Hamas awamu ya kwanza walitaka uthibitisho kutoka kwa Donald Trump. Walitaka uthibitisho kuwa tuhakikishie hawa hawawezi kuweka dhamana ya kuwa hawatatushambulia, lakini wewe umesimamia mazungumzo, thibitisha kuwa hapatokuwa na uadui. Israeli tayari wamejibu mara kadhaa kuwa wao hawatokuwa na usitishaji kamili kwa vyovyote itavyokuwa. Unajua lengo ni nini? Lengo ni kuwa Hamas wakatae. Yaani kuwa lengo na Hamas wakatae. Maanake kuwa ule uwasilishaji wa ile ceasefire 60 days not really, sio halisi. Yaani ipo kwenye shinikizo kama nilivyowaambia kutoka wiki jana kuwa kuna shinikizo kwa shinikizo. Tawala za Kiarabu licha ya kuwa zinaunga mkono baadhi ya kile kinachoendelea, zina pressure kubwa ya raia wake. Na hizi tawala za kifalme ndizo tawala ambazo zinafadhili kwa kiwango kikubwa uendeshaji wa serikali za magharibi. Zinapata pressure kubwa sana kwa raia wake, hata wakati zinapojua kuwa tunawaminya sana, lakini pamoja na kuwaminya, ila tunafahamu fika kuwa raia hawataki hiki kitu. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuleteni yale mambo ya chini kwa chini. Kwa hiyo kuna shinikizo fulani ambayo Trump anakutana nalo. Lakini nje ya pale kuwa Trump anapobaki kwenye mgogoro kati ya Israeli, Iran, Israel, Hamas, ambapo kuwa hawezi tena kufuatilia mambo ya ndani ambayo yalimpa sifa kubwa kwenye awamu ya kwanza. Unajua awamu ya kwanza ya Trump alipata sifa kubwa sana ndani ya Marekani kuwa alifanya vizuri sana na uchumi uliimarika sana. Wamarekani walipata pesa mno wakati wa Trump kwenye awamu ya kwanza. Kwa hiyo ile Make America Great Again, MAGA, haiwezi ikafanya kazi hali ya kuwa kuna migogoro mikubwa ambayo inahitaji muda na fedha. Yaani kila ambacho Trump anakichuma sehemu kinatakiwa kiende Israeli kufidia. Sasa hawezi kutimiza ile MAGA. Sasa hapo ndio alipokuwa anaenda kukwanguana na washirika wake wenye ajenda ya Make America Great Again, kuwa ni lazima uache kimoja twende na kimoja. Hii la Israel lazima liishe, kwa sababu Israeli atabaki tutambeba mgongoni kwa gharama zetu, kwa sababu kila kinachoendesha kule ni taxpayer wa Marekani ambao ndio wanaendesha kila kitu. Niliwaambia kwenye uvamizi wa Irani peke yake Marekani ilitumia ndege 125. Acha ndege za B2 ambazo zenye gharama kubwa zaidi zilizokwenda, lakini ndege zilizotoka Marekani kwenda kufanya vurugu ya siku moja tu Iran zilikuwa ni ndege 125, ambapo gharama zote ziko kwenye vichwa vya walipa kodi wa Marekani, sio wa Israeli. Sasa hii ndio pressure ambayo wanaipeleka Washirika wa MAGA kuwa bwana, acha hili litatuumiza sana, kwa hiyo lazima ulimalize hili. Ndio maana unaona kuna ile swala kuwa ni lazima haya mambo yaishe ili limalizike na haya mambo mengine yaendelee. Sasa usitishaji wa siku 60 ulivyojigawa ndani. Unakumbuka mwaka jana mwezi wa 5, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 5, na hii huwa tunaizungumza kwa sababu kama dunia ilisimama kidogo, ilikuwa wakati wa Joe Biden, wakati Israeli wamebakiza mji mmoja wa Rafa kuingia na wameshaimaliza Gaza yote. Hapo hapo Joe Biden akasimama kutangaza kuwa naweka tangazo jipya la usitishaji. Akasema haya ni maagizo ya Israel. Mimi niliyakataa kabla Israel hawajajibu. Israel walivyojibu wakasema hayatuhusu. Usitishaji wa vita waliukataa, wakasema sio wa kwetu, hautuhusu.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.